Mwanzo 26 mstari wa kwanza.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ikatokea njaa nchi ile. Hii ni baada ya Ibrahim kukufa na kuondoka ulimwenguni. Ibrahim alipoenda alimwacha mtoto aliyekuwa mtoto wa ahadi, mtoto ambaye Mungu alimwahidi toka akiwa kijana, na akamgoja mpaka akazeeka akingoja. Siku ya Jumapili nilisema ya kwamba ni vizuri sana kujua kungoja, maana Abraham alipoahidiwa mtoto alikuwa mdogo, ikafikia miaka 75 bado anangojea ahadi ya Bwana, ikafikia miaka 90 bado anangojea ahadi ya Bwana, akiwa miaka 100 ile ahadi ndio ilitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapokuahidi kitu, iliwaambia lazima ifikie kutokea siku moja. Lakini kuna mtu ambaye unaahidiwa na Bwana, unafikiria itatokea leo, ukingojea leo na kesho, hati umechoka, unaanza kutoka kwa miguu ya Bwana. Bwana akiwa amekuahidi, it shall come to pass. It doesn't matter itachukua muda mrefu kiasi gani, but one day in your lifetime it shall come to pass.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
All promises, yaani ahadi zetu, baraka zetu ni za hapa duniani, maana mbinguni hauhitaji baraka, mbinguni unahitaji uzima peke yake. You will be only there to receive eternal life. Lakini duniani kama Mungu amekuambia atakubariki na mali, atakubariki mahali hapa. Kama amekuambia atakubariki na mtoto, usijali hata kama umekuwa tasa miaka 90, Mungu lazima atatimiza ahadi yake.
Amen.
He's a God who stands to fulfill his promises. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham alipoahidiwa mtoto akakaa miaka nyingi sana, lakini siku moja akapata Isaac, na ikafika wakati wake wa kuondoka. Alipoondoka duniani, Biblia inasema ya kwamba na siku moja kukakuwa na njaa kubwa katika ile nchi ambao Isaac aliwachwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulipokuwa na hiyo njaa, Isaac akafikiria kutoroka, kuhama kwenye ile njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu njaa ilikuja, akasema wacha niondoke. Haleluya.
Amen.
Nikurudie nyuma kidogo. Biblia inasema kukakuja njaa kubwa kama ile iliyotokea wakati wa Abraham. Wakati njaa ilitokea wakati wa Abraham, Isaac hakuhitaji kuhama kwa sababu he had a cover over his head. Bwana asifiwe. Isaac alikuwa na baba aliyeketi juu yake, alikuwa na authority juu ya kichwa chake. Kwa hivyo hakuhitaji kuhama. Alichohitaji kutenda ni kugeukia authority, amwambie kwamba nimekuja, ninasikia njaa. Hata kama kuna njaa, the authority will provide. Bwana asifiwe. When you have an authority over you, whether there is sickness, the authority will provide healing. Bwana asifiwe. Ukiwa na mamlaka juu yako, inaongea kuhusu mamlaka ya Mungu. Kama Mungu ni mamlaka yako, kama umemweka kuwa mamlaka yako, hata kukitokea njaa, hata kukitokea nini, hauhitaji kutoroka. Unahitaji kumgeukia mamlaka, umwambie nimekuja, nimegonjeka, wamesema siwezi nikapona, but I come to you because you are the authority over my head. Bwana asifiwe. But the problem that we have, we don't want to put God over our heads. Nataka kumweka Mungu katikati yetu kama tunatoshana. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua, sikiza maombi ya watu wengi sana. Wanamuulizaga Mungu mbona, mbona, mbona? Kwa sababu unafikiria Mungu mko level moja naye. Put God over your head. Let him be an authority over you. Hakuna jambo la kuwa ngumu kwako. Isaac akajua akiwa na baba yake, he is the authority over his head. Wakati njaa ya kwanza ilitokea, Isaac hakuhitaji kutoroka, maana kulikuwa na mtu aliyemfunika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati sasa mambo inakuja na shida inakuja duniani, ukiwa hujaweka Mungu kuwa kama yako, hauna mtu wa kukufunika. Ndio sababu utakimbia hapa na pale na huku na kule ukitafuta suluhu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya watu wanaomwamini Mungu, wanaojua kwamba huyu ni Mungu aliye na mamlaka juu yangu, na kama alisema ya kwamba nitakulinda, unajua uko na ulinzi wa kutosha. Lakini wale wasio na Mungu, sasa anasema waovu wasio haki hukimbia ovyo. Hakuna wafukuzaye, lakini wao hukimbia because they do not have an authority over them. Inasema nini? Hata kama imetokea nini, mradi tu unajua Mungu ni baba yako, mradi tu unajua you are right with your God, you can stand confidently na useme sitatoroka, hata kama wengine wanatoroka. Unaweza kusimama confidently na useme sitangojeka, hata kama wengine wanangojeka. Nitasimamia Mungu aniponye, hata kama nimeambiwa mimi ni mgonjwa, I will stand for the Lord and the Lord shall heal you. But before he heals you, he must become an authority over your head.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Afanyike kuwa mamlaka juu ya kichwa chako, juu ya maisha yako, juu ya kila kitu unaofanya. Akiwa mamlaka juu yako, itokee nini, Mungu atakuhifadhi. Katikati ya njaa atakupea chakula, katikati ya ukame atakupea maji, katikati ya magonjwa atakupea uponyaji, katikati ya mambo mengi atakusimamisha katikati ya watu wanaotingizika kila wakati, maana yeye akiwa juu yako atakusimamisha daima.
Amen.
Haleluya. Yeye anasema katokea njaa, back to our message. Katokea njaa na Isaac akaamua kuwepa, kama akaamua kutorokea njaa. Bwana asifiwe. Unapotoroka kutoka kwa uwepo wa Mungu, unaweza toroka ufike mahali ukute huko ulienda ndio kubaya kuliko mahali umetoka. Bwana asifiwe. It is always good kumwishia Bwana na kukaa katika mahali ambapo Bwana amekuambia ukae, na ukimwishia Bwana katika pahali pake, katika sehemu yake ya utakatifu, pale atakuwa. Najua unapatikanaga kwa nini? Kwa sababu you go outside the presence of God. Ukitoka tu katika uwepo wa Mungu, mahali upo utapatikana. Lakini ukiwa katikati ya uwepo wa Mungu, chochote kitakuja, kitakutana na Mungu mwenyewe, maana amekufunika, amekuzunguka. Bwana asifiwe. Na tuendelee.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizo zote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akatokea wakati Isaac anataka kutoroka, Mungu akamtokea akamwambia, usiende Egypt ama usiende Misri, kaa hiyo nchi huko, hata kama ni ugenini, maana niko pamoja nawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ulipokaa, so long as Mungu ako pamoja nawe, kaa mahali ulipo, usitoroke kuelekea Misri, maana Misri kuna maafa, Misri kuna magonjwa yasiyopona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Si Biblia inasema kuna magonjwa ya Misri? What are they? Wenye mnasomaka Biblia. Eh? Kuna balls zinaitwa nini zile? Eh, ma? Kuna mahora, they are the sicknesses of Egypt. Soma Biblia vizuri. Hizo ni magonjwa za Misri. Na kwa hivyo akaambiwa kama usitorokee Misri, maana mahali unataka kwenda utakutana na magonjwa za huko. Kama mahali ulipo, mahali unataka kwenda utakutana na shida za huko, hautajua kuzisuluhisha, maana umetoroka mahali nilikuweka. In other words, if Isaac was to go to Egypt, Mungu angeenda pamoja naye, angeenda huko kama Isaac, lakini Mungu abaki mahali alikuwa. Akamwambia usijaribu kwenda, maana if you go, you are going like Isaac. If you go, you are going like Andrew. God is not going to go with you. Why are you fleeing? And the presence of the Lord is within you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia usiende huko Egypt, kaa mahali ulipo. Mtu anaeleza.
Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwambia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajabarikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia usiende mahali unataka kwenda, kaa Maana nchi hii nitawapea wewe na vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. I will give you, you will inherit the land where you are. Kwa maneno mengine, utarithi chochote ambacho ni cha mbinguni ukikaa katika matendo ya Mungu, ukikaa katika uwepo wa Mungu. Mungu anakuambia do not go away, stay in my presence. Kaa katika mahali ambayo nimekuita, na katika mahali hapo nitakupa kurithi nchi, nitakupa kurithi mataifa pamoja na watoto wako. Bwana asifiwe. Mungu anarudia ahadi aliyopea Ibrahimu kwa mtoto wake Isaka ikiwa atatoka katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
He transferred his promises from Abraham now to Isaac, but Abraham is not there. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akatransfer ahadi zake zote kutoka kwa Biblia zikuwe zako, uzipokee wewe kama tu unajua kukaa katika uwepo wa Mungu na kumngojea Mungu mahali unakaa.
Amen.
Zile ahadi zote za Biblia ni zako. He is able to transfer them to your life and to you. Ikiwa tu utakaa mahali ambapo amesema ukae. Akamwambia Isaka, hata kama mataifa nilikuwa nimeahidi baba yako, lakini sasa nitakupea na uzao wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 4, rudia tu.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajabarikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ahadi, a duplicate of the promise of Abraham. Yaani kile ambacho Ibrahimu aliahidiwa, hapa Isaka anaambiwa nitazidisha uzao wako. Abraham aliambiwa nitazidisha uzao wako ufike kama nyota za mbinguni. Na nyota za mbinguni. Hapa kuna Isaka anaambiwa kwamba ile ahadi niliahidia baba yako kwamba nitampa uzao, nitakupea wewe, na sio uzao peke yake, nitakupa kumiliki. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio uzao tu, nitakupa uwezo wa kumiliki ule uzao, nitakubariki, nitakupa mataifa. Ule uzao utakaozaa watapata mahali pa kujenga, watapata mahali pa kukaa. Kwa sababu gani? Umepewa kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kazi uliyopewa, kama ulipewa kulingana na mapenzi ya Mungu, inaweza kuwa na mshahara mdogo, but God will multiply the same. Utaona mambo yako yote, mahitaji yako yote unayafikia kama ni Mungu alikupatia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia nitakupea, nitakubariki, nitakupea nchi ili kwamba huu uzao wako uweze kukaa na uweze kumiliki. Kwa hivyo Isaac anaahidiwa mambo mawili: inheritance na domination ama dominion. Bwana asifiwe. Anapewa milki ama anapewa kumiliki na pia anapewa kutawala. Maana anaambiwa watoto wako watatawala hata mataifa. Unapomwishia Mungu, he gives you, anakupatia milki ndio na anakupatia kutawala.
Amen.
What do you think? Ukienda unamhubiria mtu na ananyamaza na ni mlevi. Hata mwingine amesoma kukuliko na ananyamaza. Kwa sababu ndani yako kuna roho ya kumiliki na kuna roho ya kutawala.
Hallelujah.
Hauna spirit, kama roho ya kutawala haiko ndani yako, utamhubiria na kuambia wewe toka hapa, unaniharibia wakati. But they will bow before you because you are bowed before God.
Amen.
Ukiinama mbele za Mungu, ukimwishia Mungu, ukimpendeza Mungu, ukimfurahisha Mungu, mahali popote ukienda, maana umepewa milki na umepewa utawala. Utatawala roho za watu, utatawala akili za watu, utatawala milki za watu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ndio sababu unaona ukiwahubiria wanakusikiza. Kwa sababu gani? Mungu akiwa mbinguni amekupea utawala juu yao. Ukishapewa utawala juu yao, utumie utawala wako mzuri, Mungu mwenyewe atakulipa siku moja ijayo. Kwa hivyo akaambia uzao wako nitaupea taifa na nitakupea kumiliki. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akakupea kumiliki hata ile kampuni unaofanya. Na sio lazima umiliki hati kifedha, unaweza ukamiliki kiroho. Ukimiliki mahali pale kiroho, naye Mungu atakuinua. Kama ni mzima itakujua na hata dunia nzima itakujua. Kwa hivyo ukiingia mahali unaofanya kazi, jua uko na mambo mawili, unaweza ukatawala na unaweza Unaweza ukamiliki.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukatawala, unaweza ukamiliki kwa sababu uko pamoja na Mungu, lakini sio kando ya Mungu. Maana Isaac alianza kwa kuambiwa usiondoke mahali hapa katika uwepo wako. Ilikuwa pia kuna mhubiri mkubwa alisema, aliambiwa na Mungu aje, Stay at the builder's site. Kaa katika pahali pa mjengo kwa mjengaji ili akuja akujenge. So alipokuwa ameanza kuenda huko, Mungu akamwambia bado hujakuwa, kaa katika pahali, stay at the builder's site, na mahali pale nitakuja nitakujenga kila katika muundo ambao mimi mwenyewe nataka, kabla sijakutuma na kukurelease.
Amen.
Kaa katika uwepo wa Mungu, akujenge, akufanye kila chombo ambao kinafurahisha yeye, halafu akutume ukiwa unafurahisha yeye. Maana akikutuma ukimfurahisha atakupa milki na mamlaka. Ukijituma kama hujafurahisha Mungu utapata inaitwa nini? Utapata kicheko, utapata tu kudharauliwa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akikupa milki, ukisimama mahali kufanya crusade, watu wanakuja from nowhere, kwa sababu umekaa katika mguu wa Bwana, katika uwepo wa Bwana, ukamngoja Bwana, Bwana akatenda.
Amen.
Amen. Tuendelee.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Bwana asifiwe. Mstari wa 5 nataka tuende polepole. Ya kwanza,
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Abraham baba ya Isaac alianza kwa kusikia sauti ya Mungu. When you do things, unafanyaga kwa sauti ya nani? Maana Abraham, Mungu anasema ninakupatia imani yote na hii hekima yote kwa sababu Abraham baba yako alisikia sauti ya Mungu. Jambo la pili,
Akahifadhi maagizo yangu.
akahifadhi maagizo ya Bwana. Na hapa ndipo Wakristo wengi huwa tunafeli, ya kwamba ndio unasema kwamba umeokoka. Mungu akisema usengenye, unaenda unasengenya. Mungu akisema usitukane, unasema Mungu ananijua tu, hawa wameniingia sana, wameniletea shida sana, Mungu atanielewa. Hakuna Mungu atakuelewa kwenye shida, amini kwenye dhambi. Lazima utoke kwenye dhambi ili Mungu akuelewe. Atakuelewa tu unapotembea katika njia zake. Biblia inasema akahifadhi maagizo ya Bwana. Whatever God tells you to do, just do it without compromise. Kile ambacho Mungu anakuambia utende, tenda pasipo kusikizana na mtu yote. Inuka, maana ni Mungu amekuambia uingie katika nyumba ya Bwana na utende kile ambacho Bwana amesema utende. Akisema ukae katika utakatifu, kaa katika utakatifu wote, utamuona Mungu.
Amen.
Thirdly,
Akahifadhi amri zangu.
akahifadhi amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alimpea amri, kwa hivyo Mungu sio kuagiza peke yake. Sometimes he commands you. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Mungu atakuagiza tena hiki. Kuna wakati Mungu atakuamrisha tena. Bwana asifiwe. Na anakuambia you either do it or you perish, kwa sababu hiyo ni amri kutoka juu mbinguni.
Amen.
Amri 10 za Mungu. Mungu aliwaambia ni lazima mkawe watakatifu, msifanye hivi, msifanye, kwa sababu ilikuwa ni amri. Na amri inaendanishanga na hukumu. Bwana asifiwe. Amri, kinyume ya amri ni hukumu. If you don't follow the commandments, you will be judged. Mungu alijua katika neema atakuhukumu vizuri, akaleta sheria ili kwa ile sheria uhukumiwe, na akatoa hukumu ya kila sheria. Akasema mtu akipata kwenye usherati apigwe mawe akufe. Wakati walimuona Yesu wakamkujia na ile sheria, wakamuuliza, wewe Yesu unasema nini? Maana Musa alisema. Sio Musa alikuwa amesema, ni Mungu alikuwa amepeana commandment. Na kwa sababu he commanded them, they had to do what God commanded them to do. Bwana asifiwe. Wakati wa leo na siku za leo, we have people who do not want to follow the commandments of God. Na ndio sababu kanisani kuna watu wachache kuliko nje, because of the command. Lakini Biblia inasema Abraham akiwa tajiri, maana alijua nimetajirishwa na Mungu, akatii maagizo na akatii mamlaka, ama akatii hukumu. The fourth thing,
Akahifadhi hukumu zangu.
akahifadhi hukumu, judgment za Mungu. Wakati Mungu anasema kwamba nilipishie hii, akahifadhi, maana alimjua Mungu wake. Wakati Akaweka kando, akakuta Agagi mfalme wa nchi hiyo, akamweka kando. Kwa hivyo akakosa kuhifadhi hukumu za Mungu. When God tells you, enda ukaseme. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko hapa kama mchungaji wako. Mungu akikwambia enda ukamuone mchungaji wako, come to me, itasikia agizo la Mungu. Because if he commands you and you don't go, hata wewe utapata hukumu ya Mungu. Bwana asifiwe. Unapoambiwa na Mungu, unapotuma na ujue ni Mungu, usijitume na usitume na mtu. Na usitume pia na shetani. Juzi niwaambia na shetani huwa anajua kuhubiri. Na zaketi hapo chini, mimi niko hapa nahubiri Yesu, shetani naye aendelee kukuhubiria pale chini. Akikwambia sikia vile anakuambia, ni wewe kanataja. Mimi sikuja hapa kutaja mtu. Na niwaambia I pray overnight that God may give me a message, not for me but for you. Bwana asifiwe. Mimi kuomba kwangu naombaga Mungu anipe neno kwa sababu yenu, maana kama ni kwa sababu yangu inamwambia Bwana nielekeze, na ana uwezo wa kunielekeza, lakini kwa sababu yako naomba Mungu anipe ujumbe ambao utakunguza wewe, utakuinua wewe, utakuhifadhi wewe. Sija kuja hapa kutaja mtu. Bwana asifiwe. And I cannot give myself into that. Na I cannot discuss anybody ndio nitengeneze ujumbe. Nitadiscuss na Mungu hali ya watu wakiwa duniani, ili Mungu alitume, sio kwenu peke yenu, lakini kwa watu wote watakaosikia injili hii, hata wale wanaopita kwa barabara. Bwana asifiwe. That is what God commands me to do. Na lazima nifanye the commandments of God ili kwamba hukumu ya Mungu isikuje juu yangu. Inasemekana kwamba Abraham akahifadhi hukumu za Mungu, ndio sababu Mungu alimpenda. Malizia.
Akahifadhi sheria zangu.
Bwana asifiwe. Na mwisho wake akahifadhi sheria. Hayo mambo matano ni nguzo ya Mkristo. If you don't have the five of them, kama uko na ile umebakisha ya tano, you are not yet a true Christian. You are not yet a true child of God. Lazima uhifadhi yote, uanze kwa sheria, ukuje kwa maagizo, ukuje kwa commandment, ili ukamilike ndani ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ili ukamilike ndani ya Bwana. Kuna kuokoka, kuna kukamilika ndani ya Bwana. And if you are not complete before the Lord, unahesabia kama watu wa nje. Biblia inasema huko nje kuna mbwa, kuna nini na nini huko nje? Vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani kwenda nje, kamilisha vitu tano mbele za Mungu na Mungu atakuhifadhi. Na kama alihifadhi Abraham, you are not different from him. Biblia inasema Elijah alikuwa mtu wa asili ya kawaida kama wewe, na kama wewe ni kama ni asili ya kawaida ya Abraham, kile ambacho aliahidia Abraham, he can also transfer it to you, lakini lazima ukamilike ndani ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipomwahidi Abraham akatransfer kwa mtoto wake. You owe the future to your children and the generation to come. Bwana asifiwe.
Amen.
Kizazi kijacho kinakutegemea wewe. Utembee katika njia za Mungu, uweke misingi ya Mungu, ili kizazi kinachokuja nyuma yako kipate umetengeneza misingi ya Mungu, nacho kibarikiwe na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
But we are destroying the future generation kwa sababu tumewapenda sana, we don't tell them the truth of God. Kama amekosea, hifadhi, command, because God has given you power to command. Abraham alihifadhi command ya Mungu, akahifadhi sheria za Mungu, akahifadhi hata hukumu ya Mungu. Bwana asifiwe. Unapohifadhi haya mambo ndani ya Bwana, mambo matano haya yahifadhi hata kwa mtoto wako, so that you may build a generation that shall last, a generation that shall please God. Ili ile ahadi Mungu amekuahidi wewe aweze transfer apatie mtoto wako, na huo ndio urithi unaweza kuachia mtoto wako. Maana you can leave the whole world to your child. Kesho yake usikia ameuawa uko na bunduki, amekunywa, amekufa kwa sababu ako na pesa mingi sana. Lakini ukimwachia urithi wa Mungu, ile Mungu amekupatia, it will last forever. It will be just a continuous thing. Naye ataachia watoto wake, mtoto wa mtoto wake na mtoto wa mtoto wa mtoto wake. Wacha hiyo urithi iwe ni neno la Mungu na iwe ni commandments za Mungu. Tuachane na mali ya dunia, tuwapatie ndio. We are liable to doing so. Lakini kando na mali tuwapatie urithi wa mbinguni, maana huo ndio urithi utakaodumu peke yake. Wakati Nchi itatikiswa, wakati nchi itawakishwa moto, maana Biblia inasema ulimwengu tunakaa umewekwa akiba kwa ajili ya moto, utakunjwa kama karatasi. Hiyo ni Biblia inasema. Wakati ulimwengu ukikunjwa, wachie watoto wako urithi wa mbinguni, urithi wa neno la Mungu, watakaa hata ulimwengu ukikunjwa. Maana hakuna mahali tuliambiwa neno la Mungu litakunjwa. And nobody has the power ya kukunja neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wachie watoto wako urithi unaofaa. Abraham akaachia mtoto wake urithi wa mbinguni, naye Mungu anamtokea, anamwambia vile nilivyoahidi Abraham, kwa sababu Abraham alihifadhi maneno yangu, akahifadhi sheria zangu, akahifadhi hukumu yangu, akahifadhi hata maagizo yangu, na mimi nitakubariki kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuende Genesis 26 verse 8.
Mstari wa 8. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza-cheza na Rebeka mkewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuonyeshe kitu moja kabla hatujaendelea sana, kwamba unaweza kurithia watoto wako mazuri ya mbingu, unaweza pia ukarithia watoto wako the character that was in you. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akamwangalia, soma mpaka 11 ndio nieleze, ndio tuende haraka.
Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo? Mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nilisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotendea? Labda mtu mmojawapo angelilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungelitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, agusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa.
Bwana asifiwe. Nimepitia tu kwa hiyo, it's not in my message, lakini nataka nikuambie unaweza ukarithia mtoto wako hata tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Abraham wakati alienda Egypt, maana Biblia inasema kwamba Sara alikuwa mrembo sana wa kuangalia na uso. Alipofika mahali kule akaona mfalme, nikimwambia huyu ni mke wangu hataniua. Na kwa sababu ya kuogopa kifo akasahau ile maagano yake na Mungu, akasahau kwamba hajafikisha ile maagano ambayo Mungu alimwahidia. Bwana asifiwe. If you live by a covenant of God, you will not fear death. Kama mimi ukiniambia nitakufa kesho, nitakwambia sikufi. Niko na agano na Mungu, ninajua nini nangojea ndani ya Mungu. Kuna kitu tuliahidiana na Mungu, na mpaka itimie ndio nijue kwamba wakati wangu umefika. Kabla haijatimia, niko na muda wa kuishi na kuhubiri neno. Abraham hakujua hivyo kwamba niliambiwa nitaona watoto wangu. Alipoingia Egypt akaona nikimwambia mfalme ukweli ataniua juu ya bibi yangu, akadanganya huyu ni dada yangu. Bwana asifiwe. Many years later, naye mtoto wake Isaac akaingia kwenye mtego wa baba yake, akaingia kwenye laana ya baba yake, akasema huyu ni dada yangu, na alikuwa ni bibi yake. Na pia Biblia inasema kwamba alikuwa mrembo pia sana. Bwana asifiwe. Wanageuka kuwa watu wa ahadi, wanaanza kuingia katika uongo kwa sababu baba yake alidanganya. Kijana naye akajipata kwamba anadanganya, maana there is something he inherited from the parent. Bwana asifiwe. Maisha ya mzazi ni ya muhimu sana kwa mtoto. What will they inherit? What will they inherit from you? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio utalewa pombe uambie msifanye kile nafanya. Siku ingine watafanya, kwa sababu hii ni kiroho, imetoka kwako itaingia kwa watoto. Ikatoka kwa Ibrahimu ya kudanganya, ikaingia kwa mtoto wake, naye akaingia katika mtego wa kudanganya. Na kila wakati shetani atakuwekea mtego ili uingie katika mbinu ambayo wazazi wako waliingia, unless you break them. Na ndio sababu tunasema leteni watoto tuwadedicate, that you may break that chain. Bwana asifiwe. Tuwapeane kwa Mungu, tuvunje hiyo chain ya kiuzazi ili tuwapeane kwa mzazi mmoja ambaye ni Mungu Baba, ili aweze kuwaelekeza, aweze kukaa nao kama Mungu. Bwana asifiwe. So ile chain haikuwa imevunjwa. Isaac akaingia kwa the chain. Naweza kuendelea ni kuonyesha watu wengi sana wa hiyo lineage, lakini siko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niseme nini? Nataka tu nikuambie, unavyolea mtoto wako angalia sana. Biblia inasema walee kwa nini? Vitu mbili. Tulijifunza siku ile nyingine.
Ulee watoto wako kwa mashauri na mafunzo, vitu mbili. Mafunzo ni ya Biblia, mashauri ni counseling. Counsel them, show them the way, wapee mafunzo ya Biblia ili waelewe Biblia inasema nini, hata kama wataki kusikia,